Giving na vile inaweza badilisha maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Nimekuwa nikifuatilia Biblia na nikiangalia Waisraeli, na Waisraeli wenye wako Amerika, kwa population ya Amerika wako 2%. Waisraeli ni 2% kwa ile population ya Amerika, lakini kwa economy ya Amerika wanashikilia 45%. Wako tu 2% ya watu, lakini economy iko kwa mikono yao 45%.
Percent.
Wakitoka wote Amerika saa hii, economy ya Amerika itaporomoka, na ni watu kidogo.
Itaporomoka.
Sasa tulikuwa tunajaribu kutafuta kwa nini, na tukagundua kwa sababu ni watu wa Mungu, kwa sababu wako na sheria na kwa sababu wanazitii na wanajua kutoa.
Amen. Amen.
Wale Waisraeli wako Amerika huwa wanapeleka pesa kwao Israeli, $1 billion every year. Wanasema kwa NGO zote hakuna wenye wanaweza fikia Waisraeli kwa kutoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kutoa iko na siri yake, sawa sawa. Mungu hakuwa mjinga. Mungu alielewa, amejua njia ya kubariki watu ni watu watoe, sawa sawa.
Amen.
Ndio sababu Simbili alitusomea mahali akasema apandaye aje, alisema apandaye namna gani?
Apandaye haba atavuna haba.
Sasa shida hii sisi tunakuwaga nayo, hata haba hatujui ni nini,
Apandaye kwa uchache.
eh? Sababu kama haujui haba, unaweza kuwa unavuna tu haba, eh? Kwa sababu shida ni wewe, si Mungu. Haba ni kupanda kidogo.
Kidogo.
Ukipanda kidogo, hata kwa hii maisha ya kawaida, ukipanda kidogo utavuna kidogo.
Kidogo.
Ukipanda kwa wingi utavuna kwa wingi. Ukisikia mtu mwenye ameenda kupanda kilo 2 ya mahindi na mwingine amepanda 10, usitarajie watavuna the same.
No.
Yule wa 10 atavuna mingi kwa sababu alipanda mbegu mingi. Alafu iko kitu ingine, mbegu zote hazina uwezo wa kukua na kukupea mazao, zingine huwa zinaharibika. Sawa sawa. Sasa ukitaka kuwa salama, panda mingi, ndio hata zingine zikiharibika za kukupea faida zikuweko.
Amen.
Na hata kwa chachi ni hivyo. Ukitoa tu sadaka shilingi 10 peke yake, labda ni ile mbegu imeharibika, haitoi, haioti kutoka chini. Lakini kama unaweka hapa na pale na hapa na hapa, kuna ingine inakupatia maradufu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So basi, asante sana. Church haina njia ingine. Kama church itainuka, itabidi tu watu wabadilike katika maeneo. Sawa sawa.
Amen.
Sababu uchoyo haiwezi inua kanisa, haiwezi. Itamaliza kanisa. Hata familia yenye watu wapatiangi wageni chakula, wageni wanaendanga hapo.
Hawaendi.
Na sijui kama unaelewa hiyo, watu wanalianga tu throughout. Hao ndio wako na shida, sababu unajua hata mtu atakuja hapo lini. Ukiona wageni hawakujagi kwako, unajua hakuna kitu wanapata. Watu wanakujaga wakule. Mnanisikia kweli? Ukiona watu wanakuja kwako, ule wale, ni chakula, ni chakula. Anaingia anakunywa chai, na kakaa kidogo namna hiyo, umeleta ka kitu. Utaona wanakuja kwa wingi. Sababu anajua hata akikuja hapo, hata kama kwake kulikuwa mbaya sana, anaweza enda akilala.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Okay, nashukuru jana tulikuwa na mkutano mzuri. Nataka tu niwapee ujumbe. Itakuwa tu karibu sawa na ya pastor, ingawa tu kupanga na yeye. Yangu nataka niongee juu ya sauti. Juu ya nini?
Sauti.
Sauti. Sababu naona Hii mambo yote inategemea zile sauti tunasikia. Sawa sawa. Na nimegundua hakuna kitu haina sauti. Sijui kama unaelewa, pikipiki ikipita hapa kwa barabara utajua ni pikipiki. Ni nini itafanya ujue? Sauti yake.
Sauti yake.
Unaelewa kweli? Inakuwa na sauti. Sasa hiyo sauti inakuambia unajua, na hiyo imepita, hiyo ni sauti ya pikipiki, hiyo ni gari, hiyo ni lori. Unaona? Kila kitu inakuwa na sauti, na sauti huwa inatuongelesha, huwa inafanya tuelewe na tufahamu. Niliangalia nikaona ukichukua kuku tatu walalie mayai, waague siku moja. Kuku wangapi? Watatu. Kila kuku aague watoto yake, kila kuku aague watoto yake. Akikaa na hiyo watoto yake siku mbili tatu, watoto wanajua sauti ya mama yake. Tunaelewana kweli? Sijui kama tunajua sisi kwetu tunajua kuku zenye zimeagua kuna vile zinaongeleshanga watoto. Unaona? Lakini sisi hatujui kama sauti ya huyu mama ni tofauti na sauti ya huyu mama kuku. Huwa hatujui hiyo, lakini watoto wake huwa wanajua. Hawawezi kufuata mama sio mama yao. Kweli si kweli?
Kweli.
Na hata wakienda huko, huyo mama mwingine anawauma, anashindwa wamekosea namna gani, maana hao sio watoto wake, watakani kufuata yeye. Na ni vifaranga wanaelewa
Sauti.
sauti, na hiyo sauti inawasaidia kwa sababu wanajua huyu ni mama, akisema twi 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 twende hivi, tunaenda. Hata mwingine anaona anatoka hapo na watoto yake, na watoto wengine hawamfuati, na wako hapo hawamfuati. Kwa nini? Si mama yao. Hiyo sauti wamesikia. Sasa sauti ni muhimu sana. Tukijua tofauti ya sauti, tunajua sauti ya Mungu, tunajua sauti ya Roho Mtakatifu, tunajua sauti ya shetani, tutajua sauti ya mapepo, tutajua sauti ya watu. Sasa unajua ukisikia sauti unajua na hiyo hapana. Hiyo hapana. Huyo nikifuatana naye nitamalizika. Nakushukuru Mungu kwa nafasi ambayo umenipatia kwa ajili ya neno lako. Mimi ni chombo na hao ni watoto wako. Wabariki Bwana tunaposikia neno hili. Fungua akili na mawazo yetu tuelewe mapenzi yako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. So nitaangalia tu mambo machache kwa sababu ya muda huwa haitaniruhusu kuyapitia mambo haya yote. Tutaangalia kwa Biblia sababu nataka tuangalie kwa Biblia baadhi ya mambo ambayo itatusaidia, maana ninataka tuangalie sauti kadhaa kwa Biblia. Tuone hizo sauti vile zili affect wanadamu, alafu tuone sauti ya Mungu na tuone vile tunaweza fanya. Tujiulize maswali labda moja, mbili, tatu. Pastor akitufundisha hapa inakuwaga sauti ya nani?
Ya mchungaji.
Ni sauti ya nani tunasikia? Naelewa kweli? Sababu tusipojua pia ni sauti ya nani, kutii hiyo sauti itakuwa ngumu. Naelewa kweli? Itakuwa ngumu kama hujui ni sauti ya nani.
Ya nani?
Unaona? Sauti ya nani? Unajua hata pale kwako mtu akisema unaitwa, kwanza unaulizanga naitwa na nani?
Na nani?
Unajua unataka kujua ni sauti ya nani.
Gani?
Sasa ukishasikia oh, fulani ndiye anakuita, ndio unaweza amua. Aidha utii hiyo sauti yake ama ukose kutii. So a voice is the sound produced by a person and uttered through the mouth. Ni sauti ambayo mtu anatoa na ni ya kuongea, inatokea kwa mdomo. A voice is a particular opinion or attitude expressed Inaweza kuwa maoni yenye mtu ametoa. A voice is a sound uttered through the vocal cords used in pronunciation of vowels and certain consonants. Hiyo mwalimu Mranda atakuja wafundisha wakati mwingine, kwa sababu hiyo ndio wanafanyanga na watoto wa shule. Sawa sawa, waende wawafundishe letters ili wajue kupronounce, watoe sauti kitu inaeleweka. Sawa sawa, inafanya mtu aongee kitu inaeleweka. Unajua kuna mtu anaweza ongea, unamwambia mimi hata sielewi chenye unasema, kwa sababu hajaiweka kwa njia ya kueleweka.
Amen.
Sawa sawa. So wakati tunapoongea pia tujaribu kuangalia hawa watu wameelewa yale maneno ambayo tunasema.
Amen.
Sawa sawa. Saa ingine huwa tunakuwa na matangazo, pastor, na inatangazwa kanisani, lakini wale watu tunatangazia hawaelewi.
Amen.
Eh? Unajua kama hawajaelewa hiyo matangazo, usitarajie wataitii na usitarajie italeta matunda.
Matunda.
Sasa watu wanatakana waelewe.
Amen.
Eh? Tunapokuwa na kitu tunafanya watu waelewe.
Waelewe.
Unajua jana mimi niliona nilitumia watu wengi message na sikutumia mara moja. Lakini kuna watu sijui kama hawakuelewa ujumbe ama walisusia kukuja. Sababu kama walielewa walisusia kukuja. Eh? Na kama hawakuelewa wangeuliza. Sawa sawa.
Yes.
Wangeuliza. Na labda kuna wale wengine walijijazia. Kuna wale wengine walijijazia. Wakaona Bishop siku ile vile alikuwa hatuwezi enda kwa hii mkutano yake atatupiga. Sasa wakasusia kwa sababu wanafikiria Bishop ataongea vibaya vibaya.
Vibaya.
Bwana asifiwe.
Amen.
So hizo ni sauti ambazo zinafanya watu wafanye maamuzi kulingana na vile hiyo sauti imekuja. Jambo lingine nataka tuangalie hapa, nataka tu tuangalie kwa Biblia, na nataka tuone sauti kwa Biblia katika Genesis. Sitaki tuanze na ya Mungu, ya Mungu tutamalizana nayo. Genesis chapter 3. Kuna sauti iko hapo. Kuna sauti iko hapo yenye nataka tuangalie, sababu hii sauti imeleta mabadiliko mengi sana kwa ulimwengu. Limefika hapo ama mwenye amefika Genesis 3 asome 1 mpaka 5.
Verse 1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiyale wala msiyaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Amen. Unaona hapa tuko na nyoka na tuko na mwanamke. Tuko na sauti ngapi? Mbili. Sasa Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu kushinda wanyama wote wa msituni. Unajua Mungu alipoomba nyoka aliipatia kiwango fulani cha uwerevu. Sawa sawa? Aliipatia kiwango fulani cha uwerevu, na hiyo uwerevu yake ilikuwa imeshinda wanyama wengine wote. Hakuna mnyama angefikia nyoka kwa uwerevu. Sijui kama unaelewa, nyoka ni mwerevu sana.
Hata kufika sasa. Eh? Mnaweza ishi na nyoka kwa nyumba bila wewe kujua. Na akae siku mingi, labda akifanya kitu ndio ugundue. Lakini ni mwerevu, alikuwa na uwerevu. Na nikawa naangalia hivi, unajua hii dunia iko na watu mbili. Kuna watu waerevu na kuna watu wajinga. Tunaelewana kweli? Na wote wanaongea. Waerevu wanaongea, wajinga wanaongea.
Wajinga
Mwerevu anaweza kukuconvince, mjinga pia anaweza ku convince.
convince.
Na sababu ya watu kuongea, one, inakuwa ni kuwasiliana.
Amen.
Namba moja huwa inakuwa kuwasiliana. Namba two huwa ni ushawishi. Ushawishi ili wewe ufanye maamuzi. Sawa sawa. Ukisikia mtu mnaongea na yeye, mnaongea na yeye, mnaongea na yeye, anataka muwasiliane na yeye, na mkiwasiliana utakuta kwa hiyo mawasiliano kuna mahali panatakana wewe ufanye maamuzi, na ile kitu anaweza fanya ni kukushawishi. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu nyoka ambaye shetani alimtumia alikuwa mwerevu, na shetani alijua. Unajua shetani alijua akichukua mnyama mjinga mwanamke anaweza kugundua. Eh? Akichukua mnyama mjinga mwanamke anaweza kugundua. Akatumia ile mnyama mwerevu. Mwerevu. Kitu cha kwanza kwa uwerevu yake, hii mnyama alikuwa amepanda juu ya ile mti waliwakataza. Umeelewa kweli? Alikuwa juu ya mti. Unajua anaongea akiwa kwa hiyo mti. Anaongea akiwa kwa hiyo mti. Alafu maongeo yake ya kwanza alikuwa na shida na Mungu, sio mwanamke. Alimuuliza eti Mungu. Alimuuliza eti Mungu alisema. Eti Mungu alisema msikule matunda yote ya mti ya shamba la Edeni. No, nataka tuelewe kitu hapa. Mungu aliongea na Adam. Sawa sawa. Mambo ya hii matunda Mungu aliongea na Adam. Mungu aliongea na Adam. Hata huyu mwanamke alikuwa hajaumbwa. Alikuwa bado hajaumbwa. Mungu aliongea na Adam. Kumaanisha huyu mwerevu alisikia. Unaelewana kweli? Sababu si ni kama walikuwa wanaongea kwa hiyo shamba ya Edeni. Si Mungu akimwambia ukule hii matunda, hii mwerevu alisikia chenye Mungu alisema, lakini anamuuliza eti Mungu alisema msikule matunda yote Ya bustani.
Ya mti wa bustani.
Ya bustani. Unajua watu wengi wanakujanga hivyo. Anatakanga kwanza akuletee tashwishi kwa ile maneno wewe uko naye. Ndio uanze kuona na ilikuwa hivyo kweli. Unajua anauliza ukweli, unasikia? Ni kweli Mungu alisema hivi. Kweli Mungu hakuwa amesema hivyo. Mungu alikuwa ameongea lakini hakuwa amesema hivyo. Sasa mwanamke akamjibu. Mwanamke akamwambia nyoka, tunaweza kula matunda ya miti ya shamba la Eden, lakini tunda ambalo liko kwa mti wa katikati Mungu alikataza tusikule, maana tukikula tutakufa. Mwanamke akasema, lakini unajua pale katikati kulikuwa kumewekwa miti ngapi? Si moja, si moja. Mungu alikuwa ameweka miti mbili, moja ya uzima wa milele, na moja ya kifo. Wacha nisiende kwa hiyo direction.
Lakini niseme hivi, katika uumbaji wa Mungu na katika mipango ya Mungu, sijui kama unaelewa, kuna watu wawili muhimu sana. Mmoja ni Yesu, mwingine ni Shetani. Sasa wanaashiria hizo miti mbili, Na mwanadamu anatakana aamue anataka kwa mti gani?
Amen.
Eh? Anataka akule kwa Yesu apate uzima wa milele, ama anataka akule kwa Shetani apate mauti ya milele.
Ya milele. Amen.
Sasa Mungu akawa ameambia mwanadamu, usikule kwa Shetani, utakufa, utakufa.
Yes.
Ukule kwa hii miti ya uzima wa milele. Na sasa nyoka na ni mwerevu, ameenda kwa ile miti huyo alikatazwa, anauliza maswali akiwa hapo, akiwa hapo, anatolea sauti yake akiwa hapo. Unajua akiwa hapo hata inaweza onekana si mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mwanamke akasema, Mungu alisema tukikula tutakufa. Sasa nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamutakufa, hakika.
Hamutakufa.
Mtu ameshawahi kukuhakikishia kitu, eh? Acha niseme hivi, vile pastor alikuwa anatufundisha hapa, umeenda kwa mtu labda ulikuwa unataka kitu, akwambia hakika hiyo nitakupatia hiyo, usiwe na wasiwasi hiyo. Sijui kama unaelewa, mtu akikwambia hivyo umewacha kutafuta mahali ingine,
Hakuna doubt.
sababu sasa unajua si umepata. Hata unasema sasa ile kitu ilikuwa inanisumbua, sasa nimepata, nimepata, nimepata kwa sababu fulani amesema atanipatia. Alafu sijui kama unaelewa, siku ikifika yenye ulikuwa unatakana akupee, anaweza kukupatia excuse, akwambie nilikuwa nangojea mahali ingine nitapata, sasa hata mimi sijapata. Na unajua wewe ulikuwa umewacha kutafuta, maana umehakikishiwa iko. Sasa nyoka akamhakikishia mwanamke, akamwambia hakika hamtakufa. Alafu akaongeza maneno mengine, akamwambia for God knows, Mungu anajua, Mungu anajua ya kwamba siku ambayo mtakula kwa hii miti macho yenu itafunguliwa. Mungu anajua mkikula hii miti, hii miti iko na uwezo ya kuwafungua macho, iko na uwezo ya kufungua macho ili muwe kama Mungu, mkijua tofauti ya mema na mabaya. Sasa unaona hiyo sauti imekuwa na ushawishi, unaelewa kweli? Unajua amefikisha huyu mwanamke mahali ya kuamua kama anataka kuwa kama Mungu ama anataka kuendelea kuwa mwanadamu. Unaelewa kweli? Kama anataka kujua mema na mabaya ama kama anataka kuendelea kukaa vile anakaa. Na hata wewe tu na mimi, unafikiria mtu akaweza kukuconvince unaweza kuwa kama Mungu? Wewe huwezi penda kuwa kama Mungu,
Napenda kwa haraka, kwa haraka sana.
eh? Sababu si unajua Mungu hana shida yoyote, kuna kitu inasumbua Mungu? Mungu anajua kila kitu, hata hii njaa Mungu asikii, hata matatizo hana. Na kama unaweza kuwa kama yeye, nafikiria inaweza kuwa mzuri. Na shida ni nini? Hii matunda tu, ukule tu hii matunda ukue kama mwanamke akaiangalia hiyo matunda, akaiangalia hiyo matunda, akachukua, akakula, sababu anataka kuwa kama Mungu. Chenye nyoka hakumwambia ni kwamba Hiyo shida ya kujaribu kuwa kama Mungu lilitoa shetani mbinguni.
Mbinguni.
Shetani hakutolewa mbinguni kwa sababu ingine, kwa sababu alitaka kuwa kama Mungu. Na kama kuna kitu Mungu hawezi taka na kukubaliana nayo ni kujaribu kuwa kama yeye. Hata hiyo itafanya Mungu apeleke watu jehanamu.
Jana.
Hawezi kukubali mwanadamu ama kiumbe yote akuwe kama yeye, hawezi, hawezi. Sasa hiyo nilifukuza shetani, na shetani akajua mwanadamu akikula hii tunda akitamani kuwa kama Mungu, Mungu atamfukuza kwa hii shamba. Mungu alimfukuza ama hakumfukuza?
Kufukuzwa.
Eh? Shetani alifukuzwa mbinguni akatupwa hapa, mwanadamu akafukuzwa kwa ile shamba akapelekwa nje.
Akapewa masharti makali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shida kusikia sauti ya nyoka, kutii sauti ya nyoka, kufanya vile Mungu amekataa. Sasa lazima tuelewe, hiyo ilikuwa sauti ya nyoka. Nataka tuangalie sauti ya shetani katika Luke 4. Shetani pia anaongea hapa kwa nyoka. Shetani aliongea, lakini aliongelea ndani ya nyoka. Mnasikia kweli? Unajua shetani ako na njia mingi ya kuongea. Pastor, sijui kama unajua, iko siku shetani aliongea akiwa ndani ya Petro. Eh? Petro ni mfasi wa Yesu, alafu wanaenda Yerusalemu na Yesu anasema kile kinaenda kufanyika, alafu shetani akaingia ndani yake. Petro akaambia Yesu, hiyo haiwezekani, hiyo mambo unatuambia haiwezekani. Unajua Yesu akamwambia shetani, rudi nyuma, shetani. Unajua ni Petro anaongea, lakini shetani ndiye anaongea ndani.
Ndani.
Yesu alipoangalia akasema huyu si Petro, ni shetani yako ndani. Na unajua Yesu hakusema ati Petro rudi nyuma, alisema shetani rudi nyuma.
Amen. Amen.
Sababu hata hapa church kuna wapendwa huwa shetani anawatumia kuongea, kwa sababu saa ingine labda mmekubaliana mambo vizuri vile mtafanya, alafu nasikia mpendwa ameibuka kupinga. Hata using'ang'ane na huyo mpendwa, ni shetani ameruhusu shetani kumwingia, amtumie tu kama chombo apinge mipango ya Mungu.
Shetani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa saa ingine hata sisi tunakuwa makini. Unaweza kuwa wewe ni sauti ya shetani bila kujua, bila kujua, bila kujua. Ukiona unapinga pinga mambo, ndakana unakaa chini unaangalia, hii ni roho wa Mungu ama ni pepo? Ni Mungu ndiye anataka hii kitu ifanyike ama isifanyike? Siku ingine huko Nakuru nilikuwa na mpendwa mwingine church. Alikuwa ndugu mzuri sana, mzuri na mhuduma, alikuwa anafanya kazi na yeye.